Mapambano, bado mapambano, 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 bado
Yalianza na mapambano
usichoke, choke choke na mimi usichoke.
na sasa ni malumbano, washikadau wakiwa ni chama cha walimu nchini na serikali ya Kenya. Hii leo serikali imekuwa mbioni kutangaza nyongeza ya mishahara kwa walimu, nyongeza ambayo inawianisha mishahara ya walimu na ile ya wafanyikazi wengine serikalini. Hata hivyo, nyongeza hii haizingatii asilimia 300 ambao walimu wamekuwa wakidai walipwe.
The government is prepared to organize the realignment of teacher salaries in three phases to harmonize teacher salaries with those of the civil servants.
Hatutakubali kulipwa pesa in phases. Je, mbona wafanyikazi wengine wanalipwa pesa zote kwa pamoja mara moja na ikifikia walimu inakuwa phased out?
Washikadau hawa wawili vilevile wamekosa kuafikiana kuhusiana na swala la walimu kurejea darasani.
Tungependa kuwaambia walimu kwamba mgomo bado iko mbali kuisha.
Hapo awali, waziri wa fedha Robinson Njeru Githae alikuwa amesisitiza kuwa ni bunge tu ambalo linaweza kushughulikia swala la nyongeza wanayodai walimu.
I have no power to authorize 5 cents if it is not in the budget. I have no power. Parliament is no longer a rubber stamp body as far as budget is concerned. Parliament is now a budget-making institution.
Hatujakuwa na mazungumzo mwafaka ya kuafikiana vizuri na serikali, sababu hatujakuwa na mazungumzo wa ana kwa ana.
Haya yanajiri huku zikiwa zimesalia wiki mbili tu kabla ya mtihani wa kidato cha nne kung'oa nanga, lakini baraza la mtihani nchini limesema kuwa hakuna cha kuwatia watahiniwa kiwewe. Kwa sasa nipe nikupe kati ya serikali na walimu inaendelea, wanafunzi nao wakizidi kukosa makeke ya kutokomeza ujinga. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.